Tunakwenda kujifunza kutokewa na Mungu. Kufanyaje? Kutokewa na Mungu. Kutokewa na Mungu. Napendaga kila mtu ajue na aelewe vizuri. Sinaga haraka haraka. Tunamwangalia huyu mtumishi wa Mungu ambaye alitokewa na Mungu. Bwana akamtokea Ibrahimu. Bwana akafanyaje? Akamtokea Ibrahimu. Hebu tusome Mwanzo 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Tutaona alitokewaje.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya 18 na mstari wa kwanza hadi wa 12.
Nenda baba, imeshafika.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea Ibrahimu
Bwana akamtokea Ibrahimu
karibu na mialo ya Mamre,
karibu na milalo ya Mamre,
alipokuwa ameketi
alipokuwa ameketi
mlangoni pa hema yake
malangoni pa hema yake. Yaani hema ni nyumba yake.
mchana wakati wa hali,
Mchana wakati wa fahari,
akainua macho yake
akainua macho Ibrahimu akaona, na tazama, watu hawa watatu
akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
wamesimama mbele yake, wanafanya nini?
Naye alipowaona
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki
alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema,
toka milangoni pa hema. Japokuwa wewe unaonaga hata wageni unaona ni kitu cha kawaida, umejikalisha tu, hautaki hata kuachia hicho kiti. Sisi enzi zetu wakati tunakuwa, mgeni akisema hodi, cha kwanza unampokea, unampa kiti. Umeona? Sasa hivi unaweza ukalikuta litoto lidogo tu limekaa kwenye kiti. Mgeni anakuja mpaka anaanza kusalimia dede hoto likasha. Tabia gani hizo? Ehe, endelea mtumishi wa Mungu.
akainama mpaka nchi,
Akainama mpaka nchi.
akasema,
Akasema,
Bwana wangu, kama nimeona fadhili
Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, usinipite.
machoni pako, usinipite sasa,
Mwambie Mungu asikupite. Lakini wala vigezo, sio usipitwe ovyo ovyo. Wewe ni msema watu, ni mfanya maajabu, hauji hata kanisani kufanya kazi za Mungu, huku unasema eti mbona usinipite. Asikupite kinamna gani? Asikupite kinamna gani? Sadaka yenyewe kutoa, unatembea na 500 maduka yote unayamaliza, unaleta senti 50 mahali hapa, lakini wakati huo huo unasema Bwana usinipite. Atakupita. Bwana atakupita. Bwana anaangalia vigezo. Una vigezo gani katika wokovu wako? Una mambo gani katika wokovu wako? Umesaidia wangapi katika wokovu wako? Hawa akina Ibrahimu walikuwa ni watumishi wa Mungu, tena kweli walikuwa wakimtukuza Mungu, walikuwa wakimuomba Mungu. Leo hii wewe ukiambiwa Jumatano maombi, unaanza na wamezidi mno, unataka na kupasuka macho. Wamezidi kuja ukamwomba Mungu kwa ajili ya shida zako. Twende.
mimi mtumwa wako.
Mimi mtumwa wako Bwana,
Na yaletwe basi maji kidogo,
na yaletwe maji kidogo,
mkanawe miguu, mkapumuzike chini ya mti huu.
unawe miguu, kapumzike chini ya mti huu. Zamani viti kama tunavyokalia sisi vya kisasa vilikuwa havipo. Mara nyingi ukitokewa na watumishi wa Mungu unawakaribisha. Tumeishi sana.
Kijijini kulikuwa na maviti ya ajabu ajabu, unamkaribisha sehemu ile, mtu anakaa anakunja miguu yake. Tuendelee.
Nami nitaleta chakula kidogo,
Nami nitaleta chakula kidogo. Hebu angalia Ibrahimu mtumishi wa Mungu alivyokuwa mkarimu kuzidi hata sana. Yule Ibrahimu alikuwa ni mwanaume, lakini akasema nami nitaleta chakula kidogo. Leo hii watumishi wa Mungu, vyakula mmefanya ni mali. Unaweza ukamzuru ndugu yako sababu ya chakula. Unaweza ukang'ang'ania chakula. Wangapi wamekufa wameacha vyakula? Wangapi wanateseka wameacha vyakula? Wako mahospitalini wanatamani kuiona siku kama hii leo, hawawezi. Wameviacha vingapi? Bwana asifiwe. Amina. Twende
mkaburudishe moyo.
kaburudishe moyo,
Baadaye
baadaye muendelee.
mwendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyokusudia.
Basi Ibrahimu
Basi Ibrahimu
akaenda
akaenda hima,
hemani kwa Sara, himiza vipimo vitatu
akasema, himiza vipimo hivi vya nini?
vya unga safi,
Vya unga ulio tena safi, sio ulionyewa na mavi ya panya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unapoamua kutoa, toa kitu kilicho kisafi. Sio unatuletea mara mahera mengine eti naye ametoa sadaka, hapo unakuta limeungua na moto, ingine limepondwa pondwa sijui la mwaka gani. Hivi havina kibali mbele ya Mungu. Toa kitu kisafi. Ibrahimu akamuhimiza sana, toa vipimo hivi vya unga ulio safi ambao hauna shida. Ukitaka kumkaribisha mtu, mpe kitu kisafi unachokitumia wewe, unachokila wewe. Watu wengi wamejikwaza wakiona mtu hafai, wakiona mtu labda ni ajabu ajabu, amepita kwake, aishagandaa mpaka na vyombo, akiomba maji ya kunywa, fateni lile kopo. Mtu analetewa kwenye kopo la ajabu ajabu, pengine watoto wanashinda wanakojolea, unampa maji. Hakuna baraka za namna hiyo, hakuna uponyaji wa namna hiyo, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
ukande ufanye mikate.
Ukande utengeneze mikate.
Ibrahimu akapiga mbio
Ibrahimu akapiga mbio
kwenda kundini,
kwenda kundini,
akaleta ndama wa ng'ombe
akaleta ndama aliyonona. Leka ng'ombe ulete ufune chaha sadaka, mara ulete sijui manini nini magofu gofu, mara majitu jitu sijui manini yaliyokondeana. Yani unaangalia kwenye mifuko yako unaona hii siwezi mimi nikaila, wacha niwapelekee. Hujui unachuma mambo mabaya, hujui unachuma kifo, hujui unachuma mauti, unachuma kifo. Tafuta kitu kilichonona, tafuta kuku aliyojaa, tafuta nguo iliyo nzuri, sio mara prapo eti hii limenichosha na kwanza nilipendeze yake nampa mama fulani ubonongo. Kwa jina la Yesu ushindwe, shindwe kabisa. Endelea baba.
Aliye laini
Aliye laini nzuri
nzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa.
akampa mtumishi, naye akahimiza ikaandaliwa.
Akatwaa siagi na maziwa
Akatoa siagi
na ndama aliyoiandaa,
na ndama aliyokwisha kuiandaa,
akawaandikia mbele yao,
akawabandikia mbele yao,
akasimama karibu nao chini ya mti,
akasimama karibu yao chini ya mti ambapo walikuwa wamekaa,
nao wakala.
nao wakala.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Wakamwambia, yu wapi Sara Mkeo.
Akasema, yumo hemani.
Yumo hemani.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani,
mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara akasikia mlangoni pa hema
Sara akasikia mlangoni pa hema
iliyokuwapo nyuma yake.
iliyokuwepo nyuma yake.
Basi Ibrahimu na Sara
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee mno
walikuwa wazee na umri wao mkubwa.
na umri wao mkubwa. Komea hata hapo baba. Mwenye sikio la kusikia atasikia tu. Ambaye anavaaga hereni anasema heti mimi sisikiagi neno la Mungu. Hii shetani limeshakujanjia. Wakati wa neno linakubeba, linaenda linakutupa mbali mjini ni karibu. Neno linakuwa linahubiriwa wala usikii. Eti unajivuna kwa hilo. Una akili? Unajivunia pepo. Amekunyang'anya ufahamu. Watu wanahubiri, wanapiga kelele kama ninavyopiga mimi, halafu nasema hey, mimi sijawahi kusikia neno la Mungu. Hazimo. Tafuta Mungu akufungulie ufahamu. Tafuta Mungu akusaidie. Tafuta Mungu akuponye. Hiyo sio roho ya Mungu, hiyo ni roho ya shetani. Ni roho ya nani? Kwa nini usisikie neno la Mungu? Mwenda mbinguni usisikie neno la Mungu, utauonaje utukufu wa Mungu? Utaendaje mbinguni bila kusikia? Maana Yesu mwenyewe atakuja na parapanda, hautaisikia hata hiyo. Hutaisikia hata hiyo, maana usikiaki. Utaisikia parapanda inapigwa, utahonyara kata kama kanisani humo mahonyara tu, parapanda inapigwa, watu wanang'oka, wanaenda. Mimi hata sisikiaki neno la Mungu. Ujinga. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Hiyo sio roho. Sio roho. Sio utumishi. Tunarudi huko kwa Ibrahimu. Ibrahimu akaingia zizini mwake. Ngoja nikwambie sasa, kinaganaga ni zizini. Wale watu walikuwa matajiri, walikuwa mafahari. Ibrahimu akakaa mpaka akazeheka. Mara Sara tena kwa ushauri wa mama uliokufa kufa, hadi muingie hii nipate mtoto wa Kristo. Wewe na Masara. Yesu asifiwe. Utarisi mtoto wa mwingine. Mtoto wa mke mwenza utamlisi, atakusaidia. Bwana asifiwe. Wasukuma wanasemaga nkimwiye rogera. Ukawa unalifahamu. Baadaye tena malaika wale walipokuja, hao malaika walikuwa wanaenda Sodoma kuangamiza. Dhambi zilizidi kama leo hii. Watu mnatenda dhambi mpaka makanisani. Watu mnaonywa msikii. Unaambiwa usivae hivi unalazimisha. Usivae mabukuta yako unalazimisha. Usifanye hivi unalazimisha. Usitembee na masuruali mavazi ya wanaume hutaki. Sodoma ilikuwa hivyo. Hao malaika ambao walikaribishwa na Ibrahimu walikuwa wanaenda kuizuru Sodoma na Gomora kwa ajili ya maovu mengi na dhambi nyingi. Lakini pia wakapita kwa Ibrahimu, wakaacha baraka zao pale, wakaacha ahadi zao pale. Mungu wetu ni wa ahadi, Mungu wetu ni wa maagano. Bwana asifiwe. Ibrahimu alikuwa mzee, Sara alikuwa mzee. Sara akacheka akasema, itawezekanaje nipate mtoto mimi? Lakini jua kwa Mungu hawahi na wala chelewi. Mungu wetu hawahi wala chelewi. Hata kama umekata tamaa kama Sara. Sara najua alikata tamaa ya kwamba mimi sitapata mtoto, ndio maana akajichanganya. Usikate tamaa, mtumishi wa Mungu. Jua muujiza wako upo. Japokuwa naona nimezeeka, baraka ya nini? Nimeshatoa, nimeshaomba, Hujabarikiwa mpaka umeanza sasa, unaanza au ya mchana au ya jioni. Usichoke kutenda mema, usichoke kufanya kazi ya Mungu. Endelea kufanya kazi ya Mungu. Hata watoto ulionao watakuja wakukomboe na hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshakata tamaa, hasa katika utafutaji, hasa katika utafutaji. Mtu anatafuta, ameanza kijana, hajabarikiwa, anapata tu hela ya kula, anahangaika, anafanyaje? Hamna. Usichoke. Mungu hawahi na wala hachelewi. Atakutembelea kwa wakati wake, atakukuta kwa wakati wake. Usikate tamaa, mtumishi wa Mungu, usikate tamaa mama. Inawezekana umeugua miaka mingi, umeshaanza kuzofika, umekata tamaa kwamba mimi sitapona. Ili ugonjwa mpaka umeliita ugonjwa wangu, ugonjwa wangu huu, ugonjwa, hakuna mwenye ugonjwa. Mwenye ugonjwa ni shetani, mwenye maradhi ni shetani, mwenye shida ni shetani. Mungu atatutengenezea shida. Hiki kitu ambacho kilipita mbele yetu, shetani ndio maana analeta mambo mengi. Watu wanafarakana, watu wanachukiana, watu wanasagiana meno kwa ajili ya shetani. Makanisa yanayumba, watu wanabadilisha makanisa sababu ya ibilisi. Hebu kaa hapo hapo ulipo, tulia hapo hapo ulipo, tulie. Ibrahimu alitenda tendo la ukarimu, na ndio maana hizo baraka zikaja. Pengine angewaacha hao malaika wakapita, asingepokea chochote. Tengeneza muujiza wako mama, tengeneza muujiza wako leo, tengeneza muujiza wako ubarikiwe, tengeneza, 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 tengeneza muujiza wako kwa watumishi wa Mungu, tengeneza kwa watu tu, tengeneza hata wanao. Nimetembea mchana kutwa, nafanyaga kazi za kufua nguo, nina watoto watatu, nimeachwa na mume wangu, mume wangu kafariki, nifanyaje mama? Mwingine anakuja saa 12 za jioni, anasema naishi Kirumba. Ninaingia ndani bila kuuliza uliza. Sina tabia ya kuuliza uliza, maana unayeuliza uliza unakoseshwa mengi. Hakuna baraka za watu wawili wewe. Huyu mwingine atasema toa, mwingine atasema na umezidi. Ulikuwa umepanga kwamba nimbariki mtu, wa kusema nimezidi, sasa baraka umeirudisha nyuma. Hapa. Mwingine akaja tena siku nyingine, Muislamu. Wengi ni Waislamu, tena ni wengi. Akaja na mtoto kweli mgongoni amebeba. Anasema mama, nimeuliza huku kwa Mama Oki. Unamfahamu Mama Oki anapokaa? Huyo mhayo wa hapo njia panda. Akaniambia nenda kwa mchungaji Ruta, ukimkuta yule mama atakusaidia shida yako. Akaja kweli, mama, nimekuta sijui wapi, kafika wapi, kafanyaje? Nikasema unaniona mimi hapa? Mimi ni mjasiriamali, sijafiwa, sijafanyaje, lakini ni mjasiriamali. Nakushauri, nakupa pesa ukabebe beseni, uanze kutembeza hata mihogo au viazi, halafu nitakusaidia chakula ambacho utakwenda ule na hela ya nauli na mboga, vyote nikampa. Sijamwona mpaka leo. Kwa hiyo mama, fanya kazi pia, usikae na kuachama tu kama hata golikipa anashughulika kudaka mpira, wewe unakuwaje mshamba? Shamba kabisa. Bado kuna dunia ya kukaa. Utafikiri tumbili huko mlimani. Hebu fanyeni kazi wanawake, komboe familia zenu, fanyeni kazi wanawake, muokoe bwana zenu, fanyeni kazi. Allah, hani unajikalisha. Mimi ni ushuhuda tosha, hata nikiacha kuhubiri, wanaokuja pale Endelea na kazi. Na mtu unashughulika. Lakini sasa nikitoka hapa tena na mimi naenda nazidi ni mpagani. Je, wewe uliokoka kila siku unanikuta niko kwenye kikaango, wewe unaniona ni mjinga? Unaniona ni mjinga? Thawabu yangu hailingani na ya kwako. Ngoja nikwambie, thawabu yangu haiwezi kulingana na ya kwako. Fanya kazi kwa mikono yako, ubarikiwe kwa mikono yako. Juzi niliwasikia kwenye TV zenu wa AIC wanasema tufa ndani ya zizi lake, akaleta ndama aliyenona, akamhimiza huyu mama, na alikuwa kabwetele tu, ameshakata tamaa na ukombozi, akaambiwa tengeneza, na yeye alikuwa anakaa kama wewe tu. Naweza nikasema hivyo. Ndipo tulisara nimekaa. Haya, itengeneza vijiko vitatu ile hoto. Mwanaume anakimbia, anapokea wageni, analeta na maji, ananawa mikono. Yapo mama kama hayo. Eti mwanaume ndio mpokea wageni, uliona wapi? Uliona wapi dada? Hebu jifunze leo. Jifunze leo kupitia hiki kinywa. Uzidiwe na mwanaume. Wakati wageni wakimaliza kula wanasema hobecha mayeshilewa. Au ameleta mwanaume, watasifia mwanamke. Una akili wewe? Chitemo. Bwana asifiwe. Sasa nikaletewa na mafuta na andamika nikachinjwa, halijui. Unaona hiyo? Hebu some, uje usome Biblia tu. Uelewe vizuri. Halijui mpaka nikaletewa ndama imeshachinjwa iliyonona. Tengeneza sasa. Hadi anjolo mpaka koroga. Kuisha kabisa. Kuisha kabisa. Yaani wa kwanza kupokea watu ni mama. Changamka, changamka. Ni mama. Baraka mnaziacha nje nje. Ha? Mnaziacha wanawake nje nje kwa kubweteka kwenu. Unajifa mama kizito. Yaani uona nizidi umri mimi wa kufanya kazi. Tafuteni nguvu kwa Mungu zipo. Na akili kwa Mungu zipo. Kama ufahamu umeganda, kamweleze Mungu, uje ndani ya kanisa umwambie, mimi Mungu ama akili kanaye kama nakona Baba. Nisaidie, nifungulie ufahamu, uniokoe, ufahamu hili na hili, ufahamu namna hii. Hata sadaka unapewa. Sadaka unapewa, unatolea mtu kila siku sadaka, wewe utaenda mbingu gani? Aliyekupa, aliyefanya kazi ndio unamtoleaga. Kwa hiyo kazi yako ukibahatisha kwenda ni kujikasha kikiki. Huna nyumba, huna makao. Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Hajasema anabariki mtu anayekaa kweli. Yesu asifiwe. Tunakwenda kipengele kingine. Tunakwenda namba 2, maana nimeyapanga haya mambo kwa nini? Kwa ufafanuzi zaidi nikaandika vipengele, maana wapo wenye akili nzito kama za kwangu. Bwana akikutembelea anakuja na uponyaji. Bwana akifanyaje? Akikutembelea anakuja na uponyaji. Hebu soma Yohana 5 mstari kwanza wa ngapi? Wa Yohana subiri. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Naenda kijana wangu.
Biblia inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ndio.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano.
Ndio. Sasa
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
wanangoja maji yachemke,
Kwa maana kuna wakati
kwa maana kuna wakati ambapo malaika anashukaga,
ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika
anaingia katika ile birika kama anavyoshuka hapa,
akayatibua maji.
anatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza,
Anayeingia wa kwanza mahali hapa, baada ya maji yakitibuliwa, anapona ugonjwa.
baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote
Kwa hiyo anayekuwa wa kwanza kuingia ndani ya hekalu ndiye anayepona magonjwa yake. Anayewahi ibada ndiye anaponyeshwa nini? Magonjwa yake
uliokuwa umempata.
ambao ulikuwa umempata.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38, umri wa mtu mzima. Je, ungekuwa wewe ungemaliza waganga wangapi? Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungekuwa umeliasi kanisa, umemwasi Mungu, unasema nimechoka mno, miaka 38 naenda katika kanisani, siponi, sifanyije, sina. Nimekwambia Mungu hawahi wala hachelewi. Ana wakati wake wa kufanya mambo, ana wakati wake wa kuokoa, ana wakati wake wa kuponya, ana wakati wake wa kunijazi na mwanadamu. Yesu asifiwe. Endelea.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
Na akijua amekuwa hivyo hadi siku nyingi, alimwambia
alimwambia, wataka kuwa mzima?
unataka uwe mzima.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji haya yanapotibuka.
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
Kila wakati ninapokuja
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine ananiwahi.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako.
Yesu akamwambia, simama uende, simama uende mama, simama uende mpendwa. Unasubiri nini? Subiri uende mama, subiri uende. Angalia muujiza wako. Mungu anakukumbuka, Mungu atakukumbuka. Simama uende, simama uende, ila uwe mvumilivu, usichenge ibada za Mungu wala usifanyeje. Njoo ukamlilie Mungu kwa kujivuta, kwa kusukumwa, kwa kufanyaje. Simama uende, simama uende. Umechelewa kuolewa, simama uende. Umeishi siku nyingi, hauna kazi, hauna kibarua, simama uende. Neno ni moja tu, simama. Yesu hakuwa na maneno mengi ya kuhangaika hangaika, alikuwa na ongea neno moja tu, nalo lina nguvu na utukufu. Simama uende. Wewe ungeanza miaka gani? Sasa unajua hawa watu uende, jitwike godoro lako uliolalia muda mrefu, usimame uende.
Mara yule mtu akawa mzima,
Mara huyo mtu akawa mzima.
akajitwika godoro lake
Ndiyo kazi tuliyopewa.
akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Akaenda komea hapo. Mambo ya Wasabato yatatuchelewesha. Sabato etachelewa lawa. Kumbuka miujiza yako, kumbuka muujiza wako. Usichoke kuja hapa kumlilia Mungu. Pengine hizo ulikuwa umeshakata tamaa, umekata tamaa na maisha, umekata tamaa na wokovu, umekata tamaa na kila kitu. Unaona mimi basi yatosha. Hebu inuka, inuka mara moja, inuka ujitwishe godoro uende. Yesu alipokwenda Tuachia kazi za kufanya, kuponya wagonjwa wapate afya. Tuweke mikono juu ya wagonjwa nao wapate afya. Leo hii mtu mwingine ajui hata kwamba wanawekaga mikono juu ya wagonjwa. Yaani akipata shida, mchungaji ole hali anaanza kuhusu, sijui nifanye, sijui nikute mama nani. Hujui umepewa mamlaka. Weka mkono juu ya mgonjwa. Matatizo yetu ndio yanatufanya tunakuwa hivi tulivyo. Tunayo mengi mno, mengi mno. Umetoka kufanya hivi na hivi, utaweka mkono, utakubali? Labda Mungu wa makaratasi. Amen. Mungu anataka walio watakatifu. Mbinguni wanaenda watu wasafi. Wanaenda waliofua mavazi yao yako safi, sio takataka. Mbingu sio za watu wachafu wachafu. Kila siku maneno, kila siku minong'ono. Hawa wapi? Yaani hayaishi, hayana hesabu, yaani hayatambulikani hata na nyau ukimwambia. Hebu kaeni mtukuze Mungu wa kweli. Muwe wasafi, mkae mbele za Bwana kwa kunyenyekea na kuheshimiana. Hebu tuheshimiane, tuheshimiane, mkubwa kwa mdogo, tufanye kazi ya Mungu. Maneno ya nini? Shida za nini? Jitwike godoro lako uondoke, ufanye kazi ya Mungu. Twende kijana, twende kijana, twende. Nivae miwani. Tunakwenda tena. Inatupasa kuvumilia. Namba 3, inatupasa fanyaje? Mambo haya yote ili yatokee, ufanyaje? Uwe mvumilivu. Sio umeingia leo, Mungu anapanga sasa nikambariki huyu mtu. Anakukumbusha umejizanuka kama kakondoo tena huko juu. Leo naomba mkate, kesho umeomba nguo. Ukiona mtu utaumiza watu. Leo umemwona wa mchungaji kavaa kitenge, kesho analinda masketi, kesho kutana nini. Mimi nilianza kulima zamani.
Amina.
Nilipalilia zamani mno.
Amina.
Nimefanya utumishi mno.
Amen.
Kwa hiyo huwezi ukalingana na mimi, utapasuka.
Amen.
Wewe nenda kwenye level yako. Huyo baba utamuua. Hakumlazimisha ile nimeona kiatu kwenda shineki. Okolele. Kesho ndala nyekundu wanakupa. Kesho kuta mtandio mweupe kama mama Jai wanakupa. Hereni atakuwa amevaa mchungaji. Wewe hebu fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Tulifanya kazi ya Mungu, tunavaa nguo mpaka tunageuza. Tunaenda kliniki, huna nguo ya kubebea mtoto wewe. Kwanza mimi hapa kwanza ni kunionea tu. Mapito niliyopita ni mengi. Naenda kunani na kitenge hapo. Bwana shimiwe kwa kufunya mifano. Hamna. Unaona kitenge hiki? Ni kitenge.
Amina.
Kinavaliwa, nivumilie, nikufundishe ujue kutulia kwa Bwana.
Amen.
Kila siku naangalia.
Amina.
Hivi si hivi mwanamke wa Tanzania kinaisha huku unageuza huku na kipasua. Uliwahi, uliwahi, uliwahi. Hiyo ndoo inakufa siku moja, unaiteketeza kwa mikono yako, inakufa siku moja. Acha nijisandale, acha. Nimepita kwingi, nimehangaika kwingi, nimelia kwingi. Utanionea tu leo mbei iko ya tu. Aha, mwamba imara uju eti upasue wewe tu na wewe kwa kanyundo kako kakeki.
Nimetoka wapi? Nimefanya kazi ngapi? Nimewahi kuungua moto kichwa. Nina chai ninapeleka kwa Wahindi kule. Na ni wapi? Chini huko Nyamongoro. Wewe uliwahi kuzifanya hizo kazi? Uliwahi? Na